Sasa ni zamu ya ndugu yangu John Mangia. John Mangia, uko poa?
Mambo yuko salama ndugu yangu, mzima kabisa, mwingi wa rehema.
Mzima kabisa?
Tupo kwenye saumu kwa lazima tunafunga.
Tayari watoto ushawanunulia nguo za sikukuu?
Basi siku nyingi sana, siku nyingi sana, chungu cha saba nguo shapata tayari.
Eh? Lakini Mangia, nikukumbushe kuwa unaweza kuwaongeza watoto nguo za sikukuu. Maduka yetu ya Kwa Mchina Store yanakupa ofa kuelekea sikukuu ya Eid al-Fitri pamoja na sikukuu ya Pasaka. Wanakwambia pata jinsi kali kabisa kwa shilingi 17,000. Pia tunauza t-shirt nzuri kabisa zenye rangi mbalimbali kwa shilingi 10,000. Viatu vizuri vya wanaume, vya wanawake, vya watoto na wa kiume na wa kike kwa shilingi 10,000 tu. Mashati mazuri kabisa kwa shilingi 10,000. Lakini pia unaweza ukapata jezi za timu mbalimbali kabisa kali kwa shilingi 10,000. Maduka yetu yanapatikana Dar es Salaam, Mbezi Luis, roundabout ya Kinyerezi, karibu kabisa na sheli ya Mount Meru. Lakini pia Mangia tunapatikana Dodoma katika stendi kuu ya mabasi ya 88 ndani ya jengo la Dig In Lodge. Kwa maelezo zaidi piga namba 07 katika ndani ya jengo la Dig In Terminal Lodge. Lakini kwa maelezo zaidi piga namba 0753788977. Mangia, leo umekuwa mnyonge kabisa.
Kwa nini? Sio mnyonge tu, tupo kwenye saumu.
Ukikumbuka kumbukumbu ya jana ya dabi ya Kariakoo kwa wanawake.
Mmenyumizi dabi bana. Tushacheza sana dabi nyingi. Wao hii mara ya pili kufunga Simba, tukutana mara 10, yeye kashinda mara 2, mimi kashinda mara 7. Bado Simba iko juu, Simba Queen na anaongoza ligi mpaka sasa hivi ligi.
Lakini hizo unazungumza zamani, wewe jana tu hata masaa 24 bado hayajafika.
Hakuna. Mpaka sasa hivi ipo kwenye rekodi, haijafutika rekodi. Walikutana mara 10. Simba kashinda mara 7, yeye kashinda mara 2. Simba kashinda mara 8, yeye kashinda mara 2. Mpaka sasa hivi anaongoza Simba Queen kumfunga Yanga.
Lakini kwa sasa hivi mnaonekana kama Simba mmekata upepo hivi, Simba Queens.
Sababu kuiteni miaka 4 yote ubingwa ubora ule inakuwa ni changamoto sana nyingi sana. Tunaona timu nyingi sana duniani viwango vinaporomoka. Kwa hiyo wachezaji baadhi ya Simba Queen baadhi viwango kama vinashuka. Naamini kocha mkuu na kocha msaidizi Musa Sani Mgosi atafanya mazoezini makosa ya jana yalivyotokea ili mbele ya safari asirudie tena. Sababu kila mcheza mechi makosa ni mengi, makosa ni mengi. Kama Asha Jafari nani ana makosa mengi sana. Sababu kacheza miaka mingi sana. Karibu huu ni mwaka wa 7.
Kwa sasa ni wakati sahihi kwa kikosi cha ya Simba Queens kuweza kuvunjwa na kuleta wachezaji wengine wapya, damu zenye tamaa ya mafanikio.
Ya sababu waige kama mfano kwenye senior Simba kavunja timu nzima, kavunja. Kaita wachezaji wengine wageni, wakina Musa Kamara, wakina Ateba ndio kama hao. Ili upate mafanikio ubora wako rudi tena. Kama uvunje timu, wachezaji baadhi watoe, wabakishe wale wenye umri mdogo ili upate wachezaji bora, ili kurudisha kwenye ubora wako. Ukiendelea hivi ubora wa Simba utazidi kushuka.
Lakini wapo wanalalamika kuwa kocha mkuu wa Simba Queens wanamlalamikia kuwa hana uwezo, maana hajaipa malengo Simba Queens kama walivyokuwa wameshazoea. Simba Queens wanacheza mpira wao wa kugusa wa taratibu, gusa achia, twende kwao ule taratibu taratibu.
Ndio maana sasa nakwambia weza ni kocha au wachezaji. Sababu kocha akakuta wachezaji wapo bora. Bora. Lakini daba mimi nakubaliana na mawazo, lazima niyafanyie kazi. Sababu weza ni kocha au wachezaji. Sababu nishakwambia wachezaji wa Simba Queen baadhi wanekaa kipindi cha miaka 7 kama Manamisi, kama nani huyu Manamisi, kama Asha Jafari ule Mburundi. Kaka huyu ni msimu wa 7. Sababu kama alichocheza jana mipira mingi anapoteza. Maana kashuka, uwezo unazidi kushuka. Aseme kuna ubora ule. Niamini ni kocha au wachezaji wenyewe, uwezo unashuka wachezaji. Na kocha nakubaliana naye, kocha uwezo ni mdogo, kocha Simba Queen. Sababu sio kutegemea mpira kama ule alicheza jana. Hii mechi kama mechi ya pili ya dabi, mechi ya kwanza mwaka jana 1-0 hivyo hivyo. Mechi ya kushinda magoli mengi, kushinda goli moja kama jana tukosa magoli mengi. Mbunifu kocha kashinda ubunifu. Kama jana tukosa magoli kipindi cha kwanza afu senka afu tukosa magoli 5 clear. Magoli 5 kwa tushinde jana makaja, tushinde jana. Lakini kwa matokeo half time bila bila. Kauli kipindi cha pili Yanga atumia nafasi, akaitumia nafasi moja, Yanga akapata matokeo, ikampa pointi 3.
Mangia, tukiachana na dabi ya wanawake iliyopigwa jana katika dimba la KMC Complex, tuje katika soka la wanaume hili. Pia dabi ya wanaume ilitakiwa kuchezwa Machi 8 siku ya Jumamosi, lakini imeghairishwa. Mpaka ukiangalia leo ni siku takriban 11 zimepita. Lakini kubwa zaidi sasa hivi mtani wako Young Africans, ambaye msimamo wa viongozi Wao na barua waliotoa wanasema wao hawana dabi nyingine, lakini jambo linaonekana kufika mbali sana sasa hivi. Ngoma imeelekea kasi kule. Unaona Young Africans akienda kupata haki yake kule kasi?
Salum, mara mwisho Yanga kushinda kesi lini? Nakuuliza swali kama mwandishi habari. Yanga Afrika ni kushinda kesi lini?
Sijui, labda uniambie wewe.
Basi hajai kushinda kesi aina yote. Wao kuwapoza wanachama wao na mashabiki wao. Kuwapoza. Alichoambia kwenye bodi ya ligi siku ya Jumamosi mechi inaahirishwa. Wanaambia mechi hakuna. Saa 4 kamili mechi taifa katoka, mechi hakuna. Kwa nini upeke timu uwanjani na ushaambia mechi hakuna? Sababu kwa viongozi wa Yanga na wa Simba wote pande zote mbili wenye mechi yao, na mechi kama mechi inakuwepo pa TFF bodi ya ligi ni kikao. Mechi ikaahirishwa, wakubaliana kweli mechi hakuna. Tarehe nyingine na hii wanasema watakwenda kasi. Ndio maana mara ya mwisho Yanga African kushinda kesi lini? Hawajai kushinda kesi aina yote. Sababu hawana vigezo vya kwenda kasi. Ili ushinde ulete vigezo. Sasa vigezo utavipata wapi? Vigezo wanavyo bodi ya ligi na TFF. Wenye mamlaka yao, wao ndio walisha michezo.
Lakini wao wanachotaka ni alama zao tatu.
Alama tatu kwa kitu gani? Simba kasema kwenye kanuni Salumu.
Hata wao wanasema wamesimamia kanuni,
Kanuni gani sasa? Wao kanuni gani? Sababu hao ni makomando wala Simba asifanye mazoezi siku ya Ijumaa.
lakini hakuna kanuni inayosema kuwa, wanasema kuwa hakuna kanuni inayozungumza kuwa endapo ukizuiwa kufanya mazoezi ya mwisho basi ugomee kucheza mechi.
Kuna Daudi Yanga. Nilimwangu akamwambia hivi, Simba alisimamia sheria 17 ibara ndogo 45. Simba alisimamia kwenye kanuni ndio ikamfeva Simba kwenda kwenye mechi mpaka kuahirishwa. Kwa bodi ya ligi na TFF, bodi ya ligi ikane barua ya Simba ionekane wao wana msimamo usiku ule ule, waseme jamani mechi ipo. Kwa ukielewa watu wana Yanga na watu wana mchezo, barua ya Simba kuiwa, wakasema mechi hakuna.
Lakini wanasema kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto alizungumza mpaka majira ya saa 4 saa 5 hivi asubuhi siku ya mechi ya Machi 8 siku ya Jumamosi majira ya saa 5 saa 4 alizungumza kuwa, aliojiwa akasema kuwa dabi ipo pale pale, dabi itapigwa, lakini iweje masaa matatu baadaye mnaghairisha mechi?
So Mguto alizungumza Almasi Kasongo mida kama saa 4, mechi ipo. Muda huo huo kasema tunaingia kwenye kikao cha bodi ya ligi, na kweli ndio maamuzi yanatoka mpaka kwenye masaa 3 kabla ya game mpaka kwenye saa 8 ikatoka maamuzi, mechi hakuna, inaahirishwa. Ni bodi ya ligi. Onekana Simba na Yanga, Alex Ngai, makamu mwenyekiti wa Yanga, viongozi wa Simba wote walikuwepo na wajumbe TFF walikuwepo. Hawezi bodi ya ligi kuahirisha mechi bila vilabu husika, lazima wawepo uwanjani pale kwenye kikao cha pre-meeting na game, walikuwepo wote viongozi wa Simba na Yanga. Maazima yanatoka mechi hakuna. Sasa utafanya nini? Huwezi kudoubt Salum. Bodi ya ligi ndio washaisha mechi, wewe utafanya kitu gani? Wakasema mechi hakuna. Yanga wakatoa timu kule kambini, wakapeleka timu uwanjani. Anakagua nani? Sababu unajua sheria lazima pichi na kanyaga na refa na kamisa. Baadaye anaita timu ifanye mazoezi humo hapo. Siku akanyaga pichi kaita nani? Kwa maana walivunja kanuni. Meneja huo uwanja asema taarifa hana. Simba ya kufanya mazoezi siku ya Ijumaa. Siku ya game inaahirishwa, akafungulia Yanga na kuingia mlango mkuu, waliingia mlango mdogo. Uwanja huru. Kwa maana yake hizi mbio za ushirikina Yanga anapenda. Ndio maana usiku ule siku ya Ijumaa mechi ya Simba kaondoka vunja kambi. Akapiga simu nani CEO bodi ya ligi akapokea simu na waziri wa michezo. Maana FA kuja pale uwanjani. Gari mlangoni kuna gari kama mililo.
Ya, kumbe naibu waziri wa michezo Hamisi Mwinjuma alikuja siku ambayo siku ya tarehe 7 Ijumaa ambayo Simba Sports Club alizuiwa kufanya mazoezi.
Haya akazungumza. Akapigwa simu kali akasema mpige ni Mguto. Kumbe wako Dodoma na Almasi Kasongo. Wanaangalia Dodoma hii na Coast. Mechi ilikuwa na draw. Simba akasema muda ule ule kuna kanuni. Saa 1 kasorobo mpaka saa 3:15.
Na wewe ulikuwepo uwanjani.
Mimi niko pale nje nakwepo. Vugu yote inakuwepo miwanjani. Ni makomando wa Yanga. Makomando wa Simba. Sababu sheria kanuni ya Simba na Yanga. Ili mwenyeji akabidhi uwanja siku 6 kabla ya game akabidhi uwanja. Walifunga kufuli ni watu wa Yanga. Sio bodi ya ligi, sio meneja. Hapo meneja hayupo. Wanaohusika ni mwenyekiti wa Yanga. Daudi Yanga alikuwepo. Watu wanatola Manzese, mtu ana kisu, ana bisibisi. Watu wengi sana wauni. Ijada nzima Salum. Nzima. Mlangoni hakuna kuingiza gari ya Simba. Hata zija gari 100 lazima Waingie.
Wanasema mlikuwa mna magari mengi, alikuwa basi moja tu la Simba Sports Club.
Hakuna Salumu, gari mbili tu bana. Gari mbili. Ikopo ni viongozi na wachezaji. Wao wanasema mbuzi mbuzi, ile picha ni ya Ghana.
Yeah?
Ile picha ni wote vaa jezi za Ghana, sio za Simba. Wewe mbuzi kwa gari la tinted, humu gari la tinted, wote wanakuona mbuzi utaona. Hauwezi kuona, au mlio wa mbuzi hauwezi kusikia. Hata wasimu hausikii. Hata mtu akikohoa hausikii Salumu, wao wanaongopeana. Hamna mbuzi. Wao wanachungulia kwenye kioo, wanajua wana kufunga goli nyingi. Yanga Afrika ndio maana mechi wakafanya mechi kairishwa. Wanachungulia kabisa mechi wao Yanga. Walichungulia Salumu. Wanafunga goli nyingi. Kwani usimusi Simba fanya mazoezi? Ati ipo kwenye kanuni. Ipo kwenye kanuni akweka Simba wa TFF ilekwa na FIFA kwenye mpira wao. Na sisi tuna kopi kule. FIFA analetea kafu, vyama vyote vimehusika. Vyama vyote husika wanakopi vyote. Ndio maana naomba hivi, Yanga anifeli. Ilikuwa haruhusu Simba fanya mazoezi. Kuna kitu gani unakizuia? Hizo zimani za kishirikina wanaita wao. Mechi ya kwao mlango mkuu aingie. Shida nini? Pale mlango mkuu unaweka nini? Au kama hapa uingie, unaweka mlango wa chocho. Hapana. Kikanuni haitaki ingia hapa mlango mkuu. Hata kama ukiwa mwenyeji kwa mgeni.
Tumemsikia Haji Sunday Manara juzi akitoa kauli zake, lakini kubwa zaidi amemvaa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ndugu Wallace Karia. Kauli za Haji Sunday Manara umezionaje? Umezipokeaje kwa kweli?
Azee kauli za uchochezi. Sababu amheshimu taasisi. Yaani kama unamdharau mtoto wako babako, shida we msiba. Asa anamdharau Karia. Akati Karia anaongoza taasisi kubwa, ni rais wa CECAFA. Ni mjumbe wa kafu wa FIFA, wa kafu, mjumbe katolewa juzi wa kudumu kafu. Leo unamdharau. Ukimdharau basi unaweza sana kamati yenyewe. Ukimdharau mpaka unamdharau na mwenyekiti wa Yanga African, Hersi unamdharau. Kama mheshimu Karia, basi Hersi unamdharau pia Hersi. Mimi maneno ya Manara mimi tofauti sana, ana shida huyo mtu. Sababu kana kufunguliwa, sababu hata miezi 6 hana, miezi 6 hana. Tangu toka kifungoni. Miezi 8 hana. Leo huyo mtu ana Karia kakosa kitu gani? Karia kazungumza kama baba mchezo. Hakuna pointi za mezani. Wanataka wakaigiza filamu. Sio tu lile kazungumza ukweli Karia. Kama mimi kuna uongozi wangu, kuna timu inafaidika na uongozi wangu, favor nyingi sana. Ikiwemo yeye Tanga African kafika finali. Anaudhamini vilabu 7. Skaria anasimamia mchezo. Skaria kwa nini? Kimya, yeye anawacha tu. Katiba mbovu. Katiba mbovu kabisa. Ejaenda lita iko papa bodi ya ligi. Onekalia kwa nini? Anabeba. Kasema nishachoka. Karia Jumapili nishachoka. Ni nishachoka.
Mbwai we mbwai.
Kasema unasema bodi ya ligi jiuzuru. Nyinyi wenyewe ndani kwenu uko vizuri.
Kimwaga mboga, yeye anamwaga ugali na jiko analipasua.
Kaambia ili bodi ya ligi jiuzuru na nyinyi jitafakari ndani kwenu uko vizuri ndani mwenu. Nyumba inavuja, kwa sababu nyumba nje haivuji. Kwa maana yake Yanga Afrika ni kuongoza una shida. Kule anakujichongea Hersi. Ana kesi nyingi zaidi ya 100. Yanga Afrika ni kwemo timu yao ikiongozwa na mwenyekiti wa Hersi Said. Ana shida. Ndio kaja kuharibu mpira nchi huu na hii dabi anaharibu yeye. Sababu wapinzani kufa na kuzikana, Simba na Yanga tutazikana. Mimi nikimfunga Yanga mnunulia soda. Saidi hakuna kwa udungu ngumi. Mashabiki wanapigwa uwanjani wa Simba. Dr. Mohamed kapigwa, hatuna kaki. Kwa nini? Watu wanapigwa uwanjani, mashabiki wengi ni Yanga hao. Wanapiga mashabiki wa Simba. Mtu akizungumza kidogo mpumbavu. Mpaka waandishi habari wengi sana wanapigwa. Kuna media moja ina KMC ina komando. Media moja ina KMC jana. Anaojua mtu yuko nyuma, bouncer kavimba. Ukitambua na kutambua. Habibi wa hivyo, Habibi Salum tafuta mwajiri bouncer.
Na waandishi siku hizi nao na mabouncer.
Yeye wanalindwa. Sababu sio wanapigwa na upande wa pili.
Washachoka.
Wanapigwa na upande wa pili, kiomba mkumbe wanawapiga waandishi wa habari. Akasema waandishi wa habari kasomea taaluma yake.
John Mangia, endapo bodi ya ligi ikipanga tarehe nyingine tena ya dabi kuweza kuchezwa, nyinyi Simba Sports Club mtakuwa tayari kwenda kuingiza timu uwanjani?
Nikumalize kidogo. Jana niko KMC pale. Mashabiki wangu akasema haitaki bodi ya ligi. Na kuuza wasaka kama waandishi wa habari Salum. Mechi ya Simba Queen na Yanga Princess. Msimamizi ni TFF au bodi ya ligi?
TFF. Bodi ya ligi.
Nakuuza swali, mechi ya jana msimamizi ni TFF au bodi ya ligi?
Kwa mechi ya jana. Ni bodi ya ligi mechi zote. Ndio moja ukamwona Mguto mwenye mpira wake ndio ile bodi yake. Mechi zote daraja la kwanza wapi? Ni bodi ya ligi inaisimamia. Wao wanaimba mtaki bodi ya ligi. Jana pale mimi kamuuliza Mguto, mzee Mguto sasa ni sababu ni Mchaga na Msambaa ni watani mtani wangu. Nikamuuliza mzee Mguto pale nje pale. Nikamuuliza mzee Mguto, hii mechi ya leo wasema hawataki bodi ya ligi? Akanyuza swali, mwanangu, mtani wangu, hii mechi ya leo ni bodi ya ligi au TFF? Ni bodi ya ligi inasimamia. Basi akanipa mkono. Nikamwambia uko sahihi, una akili wewe. Wao wanaimba hawataki bodi ya ligi. Walevi mzee Mguto, mmoja kashika chupa cha konyaji. Smart konyaji wanakunywa, mmoja namfahamu.
Au wanaosema hawaitaki bodi ya ligi
Mmoja kakamatwa jana akiwa kispika anaimba kabisa, kakamatwa. Mchome kakimbia Mchome jana, kakimbia Mchome, kakimbia Mchome, kakimbia huko upande wa Simba.
mkamtetea.
Kakimbilia huku sasa pale Juju na askari mwenye nyota tatu. Juju kamfuata jamaa wa Yanga ana kibegi, kashikia maiki, amebeki fungua begi na nini, kakuta kuna speaker, matwende. Wengine kakimbia, mmoja anauza kofia Kariakoo, mtabidi si namfahamu. Maana Yanga ni mlevi sana, kunywa pombe, ni mlevi. Basi kama angalia watu kama nane, kaambia dakika 90, kaambia waambie wenzako sio vizuri kukashifu bodi ya ligi, nyewe unatafutwa nyewe. Kila mechi nyingi za Mkapa inaonekana nyewe. Inaonekana on TV nini? Mmoja na rasta kama jeza Taifa Stars anakaa kila kala. Anashinda sana pa Masangati. Yaani kamwambia mimi, wewe unatafuta bodi ya ligi. Ushafahamika, ushajulikana wewe. TV kila siku wanakujua vizuri sehemu unakaa. Na mimi jina nishautaja jina nao. Hata sehemu kukupeleka na wapeleka mimi. Yule wa Kariakoo na wapeleka bodi ya ligi. Huyu hapo ndio chambo mkuu. Wanaharibu mpira.
Ubaya ubaya.
Wao wanaharibu mpira.
Kwa hiyo nyinyi Mangia mtakuwa tayari kucheza dabi endapo tarehe ikipangwa?
Sisi tunacheza. Sisi watu wa football. Sisi hatujagomea mchezo sisi. Simba Sports Club ni watu wa football. Sisi tunasema kuna kanuni. Bodi ya ligi ikisema tarehe fulani, sisi tunacheza na Mguto kasema tarehe ikipangwa dabi iko pale pale. Tutasubiri tarehe tu ikipangwa. Sisi tuingiza timu, asipoingiza timu basi referee achukua line hapo na kamisa. Wanakuja bodi mechi kamishna, kamisa referee anakagua tena, anatoka vyumbani, afanya mazoezi, marefari wanatoka, timu Simba inatoka kufanya home hapo. Ikirudi anaingiza timu uwanjani. Akagua timu dakika 15 apiga filimbi mara tatu, pointi 3 goli 3.
Dakika 15 pale
Simba anaondoka. Simba anakuwa ni bingwa. Lakini sisi hatutaki pointi za mezani, tucheze ndiki, tucheze sisi mechi.
kipigwe
Hatutaki pointi za mezani Salumu. Sababu itakuwa maneno mengi, ubingwa mezani hapana. Kumbe wao ndio wanakimbia. Wakikimbia sawa. Pointi 3 Simba anapewa. Lakini kama hawajakimbia waje kwenye pichi kwa Mkapa, tukipiga ndiki, wasiogope Salumu. Unaogopa Simba kitu gani? Wanamhofia Elia Mpanzu.
Volcano
Ule fundi baba.
inatokota sasa hivi chini kule.
Emali Okwi baba, sio nikwambia mimi. Mbona misi Emali Okwi? Namba 10 yumo, namba 8, 9, 11. Namba zote kasoko golikipa tu. Okwi pacheze, ndio Elia Mpanzu. Sio na juzi mashine.
Magma inatokota kule chini kule.
Unaona mashine?
Inasubiri kulipuka tu.
Unaona mashine kama Dese Mukwala. Kapiga kisigino na tobo. Kavunja goli la Chama. La Chama la kaida tu na Nkana. Lakini la Dese Mukwala kisigino la tobo.
Hebu Mangia, hebu niambie vizuri hapo. Unasema goli la Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, goli la tatu alofunga mechi ya kwenda hatua ya makundi dhidi ya Nkana Red Devils katika dimba la Benjamin Mkapa. Pasi akipokea kutoka kwa Hassan Dilunga HD. Goli lile ni la kawaida kabisa.
HD fundi, mwite fundi. Nilikwambia hivi, Dese Mukwala kalivunja. Dese Mukwala kwanza katoa pasi. Elie Mpanzu mchezaji mkubwa sana. Afrika Mashariki wanamwangalia sana. Huu msimu unaisha hata naye. HD siko si bado iko JKT Tanzania. Hey, JKT bado iko Asani Lucas bado iko JKT. Huyu Mukwala nani huyu wa Elie Mpanzu hatunaye msimu ujao. Yeye ni hazina, yeye ni mali.
Mali kabisa. Inauzwa.
Si kama gari weka sokoni gari. Weka gari sokoni UTV, watu wanunua wakimbilia kuna asali. Simba nikwambia Simba ni asali. Simba ni chuo ni asali. Elia Mpanzu ni mchezaji mkubwa sana. Ndio maana katoa pasi ile Lulu. Mukwala akapunga kwa kisigino. Pale pale akaitwa national team ya Uganda. Na